Tunakuwa na sherehe ya Pasaka. I want us to dig deeper briefly so that we can be able to understand. We celebrate Easter holiday and we know tunaposherekea siku ya Pasaka kuna siku ambayo Yesu alisulubishwa msalabani, na hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa, na baadaye akazikwa na akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sijui ilikuwa mwezi gani. Hiyo tutaanza kuanza tunaangalia na mambo ya theolojia. Ukikuja katika darasa la Jumatano ndio utajua zaidi, lakini leo nikienda hapo nitakuwa na kuconfuse. So tunajua ya kwamba Yesu alikuja hapa duniani na lengo lake la kuja hapa duniani ilikuwa kwamba akaweze kuokoa mwanadamu. Haleluya. Na kwa sababu hiyo ilibidi achukue mzigo kutoka kwako ajiwekee. Haleluya. Tunajua ya kwamba Yesu alikufa in our instead, mahali ambapo sisi tulikuwa tufe, alichukua kifo hicho kwa sababu mwanadamu alitenda dhambi, na tukaambiwa ya kwamba mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. So kila mwanadamu ilimpasa afe kwa sababu ya dhambi, na kwa kupitia tu watu hufa vifo vitatu. Haleluya. Kifo cha kwanza ni kifo cha asili. Mimi ninapoondoka, pumzi inapotoka katika mwili wangu, mwili huu unakuwa mavumbi, unaanza kunuka, unapelekwa mahali inakuwa preserved, alafu anakimbizana kutafuta chakula. Kama mimi ni Mluya, lazima ng'ombe ikufe, sijui itatoka wapi, na maenjera, that's channel O, alafu nizikwe. Ninapozikwa, hiyo inasema kwamba ni physical death. Hallelujah. Alafu kuna kifo kingine ambacho nyinyi ambao mmekaa hapa wengine mmeshakipitia ama mko ndani yake. Mwili wako unaweza kuwa hai, umeketi, umeoga, unakula, unakunywa, unalala, lakini umekufa kiroho. Your spirit is dead. Mwili iko hai, tunaongea na wewe, tunacheka, lakini roho yako imekufa kwa sababu all have sinned and fallen short of the glory of God. Na mshahara wa dhambi ni mauti. Mtu yeyote ambaye hajampokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo mtu ijapokuwa yuatembea, tunamwambia kwamba is a walking corpse. Umekufa. Na mara nyingi wengi ambao tunaona leo ni watu ambao wamekufa kiroho. Wamejipaka mafuta, wamenunua magari, wamenunua manyumba, wamenunua makoti kama yangu, lakini katika roho zao hawapo. They are dead. Hiyo ni kifo ya pili. Nataka uangalie wewe umekufa wapi. Umekufa ya kwanza, lakini ya kwanza hujakufa kwa sababu nakuona ukiniangalia na unameremeta. Hallelujah. Lakini kifo ya pili, wengi wetu tumekufa kifo hicho kwa sababu roho zetu hazina uhusiano na Mungu. Hallelujah. Kuna kifo ingine ya tatu, na hiyo kifo ndio natamani kwamba sisi wote tufe. You die to self. Hallelujah. You die to self. And that's why Paulo alisema kwamba for me to live is Christ and to die gain. You die to self. Kuna vitu vingine wapendwa, kila siku tufe. Die to self. Ukiona kiburi inainuka, kufa, huwa kiburi. Majivuno ikiinuka, huwa majivuno. Na hii ni kifo ya kila siku.
There are things you must be able to die to self. Mara nyingi nimewaambia kanisa, mimi kuna kitu fulani ambacho nilikuwa nang'ang'ana nacho na bado nang'ang'ana. Mungu anisaidie. Unaona, Paulo alisema ya kwamba alifanya maombi, Mungu akasema my grace is sufficient. Kuna mwiba ilidungwa ndani yake, ilimsumbua sana, and that was helping him to die to self. Bwana Yesu asifiwe. Katikati yetu kuna watu wengine ambao wana viburi, wengine wako na hasira, wengine wako na matusi mara mbili, wengine wako na nini, vitu mingi zimejaa ndani yenu. And that's why we are saying we are dying daily to self so that Christ may be exalted. Hallelujah. So nimesema kifo ya kwanza ni gani? Physical death. Hiyo hatujafikia hapo, lakini kama Kristo will tarry, all of us will die. Hallelujah. Alafu kifo ya pili ni gani? Spiritual. And that's why we are saying if you cannot walk in Christ, ukiwa mahali hapa haujaokoka, haujampokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni siku njema. Mimi nilifanya hivyo. Hallelujah. Na wewe pia ufanye hivyo so that you can be able to live eternal life with Christ Jesus. And the last death we are talking about ni gani? Self. There are things ambazo ziko ndani yako. The sin that so easily entangles you. Kuna dhambi ingine ambayo kwa urahisi. Pastor mwingine alikuwa anatuchekesha mahali kwamba kulikuwa na mama fulani kwa kanisa. Huyo mama alikuwa anakuja kila Jumapili anaambia mchungaji, tena nimeanguka. Alafu tena pastor anamuombea. Tena inafika Jumapili nakuja tena anasema, pastor tena nimeanguka. Alafu tena ikafata ya tatu, pastor akasema, my friend, leo sikuachi hapa. Nitakaa na wewe kwa hii kanisa, utazunguka hapo ukiomba mpaka hiyo vitu nakufanyanga uanguke zianguke ndio uendelee. Hallelujah. So I want us to see what is in our heart that so easily entangles us. Mimi nasema ya kwamba vile nilikuwa naambia, I was a man of anger. I think hasira yangu ilikuwa inapita ya Moses kidogo. Hata Moses was a man of anger. But every day I die to anger. Ninapoanza kukasirika na kunywa maji. Hallelujah. So you must be able to see in your life what is this that so easily entangles you, so that you can die to self. And it's a continuous thing. So we are saying Jesus Christ rose from the dead and is reigning. There is power in resurrection. And I want us to look at some scriptures in the Bible ambayo itatuelekeza katika vipindi vichache ambavyo viko mbele yetu. We see in the book of Philippians chapter 3 verse 10, the Bible says that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his suffering, being made comfortable unto his death. Praise be to God. There is power in the resurrection of Jesus Christ. And church, I want to tell you something. Nataka niwaambie kanisa ya kwamba huyu ni Paulo anaandika akasema kwamba na ni heri niweze kujua nguvu ambazo zimo katika ufufuo wa Yesu Kristo. Siku ya leo ni siku ambayo tunasherekea kama Wakristo, siku ambayo Yesu amefufuka. Na Yesu anapofufuka hafufuki katika nguvu za kawaida. Paulo alijua hizo nguvu na akasema kwamba that I may know the power of his resurrection. Na wapendwa, mnajua ya kwamba you cannot resurrect if you have not died. You must die first. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufanye nini? Ukufe kwanza. When you die, then you can resurrect. Huwezi niambia kwamba you want to know the power of his resurrection if you have not died.
Na leo katika kanisa kuna wapendwa wengi ambao hawajakufa. Dying to self. Ukitaka kujua kwamba mtu hajakufa, ama ukitaka kujua mtu amekufa, guza yeye. Ukiona kwamba hana joto, ni baridi, hata ukichukua uchape kofi harespond, jua huyo mtu amefanya nini. Lakini leo chukua nafasi upige mtu kofi hapa, utajua jamaa hajakufa. It's when you know. Ngoja kitu ifanyike, utasikia wengine wanakuambia utanijua mimi ni nani. That person has not died. Hallelujah. Hivi tu mnashikanianga hapa kiuno alafu anasema utanijua mimi ni nani. No, that person has not died. And I want to challenge the church, for us to know the power of his resurrection, we must die first. Lazima tukufe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua ya kwamba Mkristo hajakufa, subject that person to something. Kwa mfano, kwa hili kanisa kuna watu wengi ambao wametoka hii church. Na wengine wametoka, ukianza kuangalia ile vitu ambazo zimewatoa kwa kanisa unajua tu jamaa hajakufa. Ati walinikasirisha, walinisema. Mtu mwenye amekufa anasikianga? Eh? Guza jirani yako mwambie ukufe kwanza. You must die first. Because when you are dead, you don't hear, you don't see, you don't feel, you don't talk. Mtu akikwambia kitu alafu wewe ni wa kwanza kumjibu, my brother, my sister, hujakufa. Wewe bado ungali hai. You are still living. Ukikasirishwa tu na kitu alafu unasema mtaniona, you have not died. I am praying that you may die first. I'm not talking about the physical death. Wengine wananiangalia sasa, pastor anatuombea kukufa. I'm talking about dying to self. Si nimekuambia kuna aina ngapi ya vifo? Tatu. And I'm praying that you may be able to adhere to the third one, die to self. Wewe unaonanga watu wakikimbizana machakula kwa matanga. Hawa jamaa hawajakufa. Mwili ambayo imekufa haiwezi hata tamani chakula. Bwana Yesu asifiwe. Unaona tu mkutano iko salama, lakini tu waanze jikoni yaanze kwenda huko, unasikia hata sasa watu wanaanza kukula. Hata kama walikuwa na ubiri, mahubiri inaishanga hapo. People they run to go. Those people have not died to self. It is so easy for you to run a church with dead people because they will not have feelings. Wewe unaonanga mtu anasema, unamwambia, bwana, leo sijakuona church, what happened? Niliamka tu nikaona kwamba sikuwa na feel like kwenda church. Mtu mwenye amekufa hananga feelings. Kuna mtu hapa ambaye anasema leo hata sijisikii kwenda church. Huyo jamaa hajakufa. Hallelujah. Hebu angalia jirani yako mwambie bado unapumua ama umekufa. Mwambie nikusaidie kukuua so that you can be able to move. The church is looking for people who are dead to self. Ukitaka kuona Mkristo, mkanyage mguu kidogo kwa basi. Awe tu amedunga vile praise team wamedunga leo na hizo nguo mrefu, alafu usikanyage hiyo nguo na anaenda hivi, utajua jamaa amekufa ama angali hai. Hallelujah. Kitu ifanyike alafu tusikuone kwa status, tutajua umekufa. But kama tutakuona you are ranting on status, tutajua kwamba you have not died. And I'm here to challenge us that we must die to self. There is power in resurrection, and we cannot feel that power unless we die. Wacha niulize swali. The Bible says In the book of Acts, give me the book of Acts chapter number 1 verse 8, as we talk about the power of his resurrection. Acts 1:8. The Bible says, "But ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses unto me in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the utter parts of the earth." Hii mstari tumeisoma mara mingi, si ndio? I want to give you some gist in this verse ambao pengine haujui. This power ilikuja wakati Yesu alikuwa amekufa akafufuka, ama ilikuwa kabla? Eh? This power ambayo Yesu alisema ya kwamba you shall receive power, na akawaambia mwende kwa nyumba ya juu, stay there until the power of the Holy Spirit comes upon you. The power came after the resurrection of Jesus Christ. Hallelujah. Before the resurrection of Jesus Christ, the power was confined only in Jesus. Haikukuwa ndani yetu. Hii power ilikuja when Jesus died and rose again. There are things in your life must die for you to receive this power. If they don't die, no power. Na wapendwa, by the way, hata mmefanya nikakumbuka kitu. Kama wanasiasa wanataka power, mmeshajua ile nasema. Kuna nani mzee? Mzee wa miaka 80 plus bado anang'ang'ana anataka nini? Na wewe Mkristo utakaje bila power? Mtu wa 84 anataka power na ni mwanasiasa. What about you? Touch the shoulder of your neighbor, say, "Neighbor, we need power. But die first." Hallelujah. You must die first for you to receive the power. Bwana Yesu asifiwe. If you are not dead, no power for you. And you shall receive power. Alafu kuna kitu ingine, nyinyi wa Kristo mnakuanga na, sijui mnasoma Bible gani. Kuna mtu aliyeniambia na nikameza mate kwa uchungu tu, nikamwangalia nikasema, "I have died." Unajua kuna vitu zingine mnanifanyianga tu naangalia alafu nasema yenyewe nataka nikufe tena mara ya pili ndio nisishike hasira. Unasikia ni kama unataka kujikuna alafu naacha. Wanaume mko? Wamama mko? Mmaefanyana vitu huko penye mnaishi huko na bwana na bibi, alafu nasikia unataka ushike sufuria moto, lakini unasema hiyo sasa ndio kukufa, you die to self. But kama ungali na hizo feelings za kushika sufuria na mwiko, you have not died. Hallelujah. Now let me challenge you in this verse. The Bible says, "And you shall receive power." This power is to do what? Read your Bible. What does the Bible say? This power ambayo you receive is for what? Sasa mbona unaniambia kwamba sina power? Everyone shall receive power, and the power we are talking about is for one purpose, is to witness. This power is not for ya kutoa mapepo. The Bible is very clear. Ama ingesema kwamba and you shall receive the power after the Holy Ghost has come upon you, and you shall remove demons. Does the Bible say that? Demons will just flee because you have power. Si mambo na kung'ang'ana nazo. Bwana Yesu asifiwe. But the power we are talking about is the power to witness. Ukiwa kwa hii church na haujai karibisha mtu kwa kanisa, you need this power. You are powerless. You have not witnessed to somebody. Hujahubiria hata mtu kamwambia kuja tuone pastor yetu anakuwa na macho nne. Hiyo inatosha tu. Kama hujai mwambia hiyo, you need the power. Am I talking to somebody?
Yaani umekuwa mchoyo wa chakula mpaka hata mchoyo wa neno la Mungu. Huwezi hata karibisha mtu kwa church, unakujanga tu peke yako manisolo. And God has said, and you shall receive power when the Holy Ghost comes upon you. I want to pray for people ambao hawajaipata hii power, because this power is meant for you to witness. We must go out there and witness. You must tell somebody what God is doing. If you cannot tell somebody what God is doing, you don't have this power and you need it. In the name of the Lord. Praise be to God. The Bible says in Philippians 3:10 that I may know him and the power of his resurrection. Now, I was telling some people somewhere, when the Bible is saying that I may know him, knowing him is intimacy. Hallelujah. Mnakumbuka katika Genesis, where creation began, the Bible says, and Abraham knew Eve, and they begot Cain. And Adam knew Eve, and they beget who? A son. So what we are talking about here, I know him, is the knowledge of intimacy. So we are saying as a church, tunaposema kwamba kumjua Kristo si ile tu ambayo unasema kwamba umejua jina ya mtu. It's about walking with Christ in intimacy. Praise be to God. The power shall only flow where there is intimacy. Kama haujakuwa na uhusiano wa karibu sana na Mungu, hautapokea hizi nguvu. Na ndio naona kwamba watu wanakuja kanisani lakini bado wanapigwa na mapepo kwa sababu hawana hii nguvu. Coming to church does not qualify you to go to heaven. By the way, unajua hata hapa, do you know that Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi? 12, si ndio? And out of 12, one was Judas. Na alikuwa anatembea na Yesu. Na nyinyi mnatembea tu na Pastor Ken. Eh? Majudas ni wangapi? Kama Yesu mwenyewe mwana Mungu alikuwa tu na 12, hii kanisa iko na around 100 people. So majudas ni wangapi? So coming to church does not qualify you to go to heaven. Am I talking to somebody? Going to heaven, you must have an intimacy. You must know Christ. Now knowing him is a close relationship. Na ndio sababu wale ambao hawajamjua, by the way, nyinyi wapendwa, mnafanya nauliza maswali mengine ambayo singewauliza, ningeuliza kwa counseling. Umewahi kuwa na intimacy na mtu alafu mnaanza kuongea alafu ulale? Wakati ulikuwa na chumbiana na mpenzi wako, alafu umesema tukutane Uhuru Park, alafu mnakutana hapo, mnanunua njugu za 20 bob, mnagawana, mnaanza kukula. Do you sleep? Eh? Utalala aje? Why? There is an intimacy. There is a knowledge. Lakini ukiona mtu amekuja church alafu kitu ya kwanza na kuanza kulala, hananga uhusiano na Mungu. Tuseme ukweli. Hiyo uweze sema amen, na nakujanga na zangu, wacha nichukue moja nasema amen. If you have an intimacy with Christ, you will receive the power to do exploits. And I want to challenge the church from today. Let us know Christ. Let us have an intimate relationship with Christ Jesus. Then we can be able to walk in this power. Hallelujah. The book of Romans chapter number 8, verse 11. The Bible says, if the spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, he who raised Christ will also give life to your mortal bodies. Hallelujah. I love this verse. But if the spirit of him that raised Jesus Christ from the dead dwells in you, If that spirit is dwelling in us, kama ile roho ambayo ilifufua Yesu kutoka katika wafu siku hii ya Pasaka, kama huyo roho anakaa ndani yetu, he shall raise us up. Hallelujah. He shall raise us up. Our mortal bodies, we shall be revived. Yale mambo ambayo yanakuwa magumu kwako. By the way, mtu akikufa hananga feelings, ndio? Like Lazarus alipokufa, dada zake walikuwa wanakataa, wasema msitoe hilo jiwe kwa sababu ananuka. Hajiwezi, hana uwezo. Lakini there is one thing that was evident. The spirit of him that raised Christ was still also in Christ Jesus. That spirit raised Christ. And if that spirit is in you, your mortal bodies will be raised, will be quickened. And that's why tunasema ya kwamba kufa tu, usijali. Na ndiyo akasema kwamba mtu akikunyang'anya koti, mpe na shati, si ndio? Akikuchapa upande huu mwingine, huyo ni mtu ambaye amekufa. Na anapokufa utaweza fikiria na kana kwamba mbona huyu jamaa ananichapa hivi. Christ will raise you again. Praise be to God. If that spirit dwells in you, whatever that was dead in your life will resurrect again. And I want to challenge us. Do not be worried as a Christian what you are going through today. I have never seen a Christian mwenye anaendanga tu kwa expressway. You go through challenges. But one thing we are sure of, that spirit that raised Christ Jesus, if it dwells in you, your mortal bodies will be raised. Even if your dream has died, God will raise that dream again. If your relationship has died, God will raise that relationship again. If your finances has died, God will raise those finances. If this church seems to be dead, God will raise that church. The only thing that matters, let the spirit that dwelt in Jesus Christ dwell in your life also. Praise be to God. Na nashukuru Mungu kwa sababu God has given us Easter. Today is the day of resurrection. Hallelujah. I want you to get excited. I want you to know that today is your day to resurrect. If there is any dream that God gave you and it seems as if it's dead, I want to declare to your life today that that dream is coming to life. In the mighty name of Jesus Christ. Whatever that God intended to do through you must be done. By the way, do you know that God is not a wasteful God? You are not here, son, by accident. Hallelujah. Unasemanga kwamba ati mimi I was born. Kuna wale ambao wanakuanga wamezaliwa in the padlock na wengine wamezaliwa outside the padlock. It does not matter where you are born. Hata kama ulizaliwa outside the lock na wengine walizaliwa ndani ya lock. What matters is this: you are born with a reason to glorify the name of the Lord. You are not here by accident. Baba yako yuko mbinguni. Unaweza sema kwamba I'm orphaned. Don't worry. Yesu pia alizaliwa tu kama wewe. Baba yake alikuwa mbinguni. Hapa hakukuwa na baba. Bwana Yesu asifiwe. But kulikuwa na caretaker father. May God bring a caretaker father to you in Jesus' name. Anything that God has designed for you must come to pass in Jesus' name. And that's why we are saying we are talking about the power of his resurrection. It's not about just resurrecting the bodies. It's resurrecting the dreams, visions, resurrecting families, resurrecting churches, resurrecting gifts. Unajua kuna watu ambao Mungu amepewa vipawa lakini wamepigwa, hawana nguvu hata za kusimama na kuhubiri. Naomba ya kwamba Mungu akakupe ufunuo mpya May you resurrect so that your gift can be able to be seen. Hata kuna wengine tulioa na kuolewa tukiwa warembo sana, lakini ndoa imetupiga. Hallelujah. Mtu anaangalia ile picha ambayo ulikuwa unatongozwa na ile picha ambayo uko ndani ya ndoa ni kama watu wawili tofauti. Naomba ya kwamba Mungu akakuwezeshe so that that image may resurrect again in Jesus name. Unajua, acha tu niseme, sisi wanaume, unajua naendanga unaangalia, wanaume wanaangalianga na macho, ukapata tu maua mazuri, lakini ukaleta kwa nyumba, ukiingiza kwa nyumba hapa hakuna oxygen, maua inakufa, inanyauka. I am decreeing right now in the name of Jesus, whatever that died must resurrect in Jesus' name. Just like Jesus resurrected, may your marriage resurrect in the name of Jesus. Whatever that relationship, that spark, I decree to it in the name of the Lord, it shall resurrect. That business that died, today is the day of resurrection. Umai teseka to the extent ya kwamba hauchaguangi kile unakula. Bora umefanya nini? Bora umekula. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni mimi tu hivi tu. Unajua nyinyi watu sijui mmezaliwa wapi. Ni nyinyi, are you reasoning with me? Yaani unaenda mahali unaulizwa, unaenda kwa jirani unasema utakula nini? Alafu because umezoea unasema tu yeyote, asifi iko kwa menu. Yaani umeteswa mpaka kwako chochote kinae. I am decreeing right now there is power of resurrection. May God position you to your destiny in Jesus' name. There is nobody in this world who was born with a mission ya kuteseka. Kuteseka is just for a season. And that's why even Jesus never suffered throughout. Jesus never suffered throughout. He suffered on the cross for a shorter time. I pray right now in the name of Jesus that God is raising you up again. The book of Ephesians chapter 1 verse 19 and 20. Let's go there. 19 and 20. The Bible says, and what is the exceeding greatness of his power to us, towards us who believe, according to the working of his mighty power, which he wrought in Christ when he raised him from the dead and set him at his own right hand in the heavenly places. Go back to verse 19. I want to show you something. The Bible says, the exceeding greatness of his power towards us who believe. There is an exceeding power that has been positioned for us. It's not just an ordinary power. Wacha hii power ya politician yenye wanatafuta. Politician wanatafuta power tu ya ordinary. But I want to challenge you in the name of the Lord that there is an exceeding greatness of power that is waiting for you when you connect to God. For example, hapa kuna bulbs. These bulbs cannot work without the power. Zinaweza kaa hapo, unaziona tu zimekaa zimeng'edhi hapa. Siku hizi pia mimi ni Kikuyu. Kung'edhia ni Kikuyu, si ndio? Zimekaa. But when they are connected to power, you'll be able to see what they can perform. Mahali ambapo kulikuwa na giza, mwangaza unakuja. Because there is an exceeding greatness of power that is going through it. I pray in the name of Jesus, may we experience the exceeding greatness of his power in our lives. Wapendwa, acha niwaambie, ni vile tu Mungu hajafungua macho yenu mkaona.
Unapookoka na kumjua Mungu, there is an extraordinary power that's moving inside of you. Kama ungefunguliwa macho, kuna ajali zingine ambazo haziwezi kukuona kwa sababu kuna nguvu za Mungu ambazo zimekuprotect. Kuna wachawi fulani ambao walitaka kukumaliza lakini hawawezi kumaliza. Hallelujah. Because there's a great power that is going through you. It's just because you don't know. I want to challenge you that God is positioning you in this season for greatness. And that's why inasema kwamba, and what is the exceeding greatness of his power towards who believe? Is there anybody who believes here? Are you a believer? Are you a believer? If you're a believer, know this. There is an exceeding greatness of his power in our lives. Exercise that power. Usibembelezane na mapepo. Yaamrishe kwa sababu there is exceeding power working through you. Usibembelezane na ugonjwa. God has positioned you to decree things and they come to happen. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hauna pesa. Mimi wakati mwingine mambo inakujanga inakuwa ngumu. Alafu naangalia unasema kwamba kuna wimbo tulikuwa tunaimba kitambo, siku hizi sijui iliisha fashion. Sijui kuna mtu anaikumbuka hapa. Nijaribu kuimba msikie. Ni wewe Yesu nimebaki nawe. Yo, yani vitu zimekuchapa, ukiangalia tu unaona tu ni nani ambaye amefanya nini? Praise be to God. Afadhali ubaki na huyo Yesu. Wacha vitu zingine zifanye nini? Ziishe. Because in Christ there is an exceeding. By the, mnaelewa hii jina inaitwa exceeding? Kama ni kwa Biblia yako, just underline that word, exceedingly greatness of his power. Exceeding inamaanisha naturally, pastor, na kunywanga chai ambayo iko na sukari kulingana na kikombe vijiko 2. Ukiniwekea 4, it's exceeding. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni zaidi. The capacity that can do what? Nisiulize hiyo swali kwa Mluya ambaye uko kwa nyumba unakulanga ugali kiasi gani? But it's a time you can go exceedingly. Hallelujah. So we are saying that which is beyond your ordinary. That's what we mean, exceeding. Hallelujah. So God is saying there is power that is being fashioned towards you which is exceeding the ordinary. You are walking in a level that is beyond you. Ordinarily, wewe ni mtu wa kawaida, but God is saying, I'm positioning you to another level that is extraordinary, is exceeding. And that which is exceeding, pia Mungu ameongezea greatness. Look at that. The power of his resurrection is exceeding greatness in us. You are not just great, it's exceeding greatness. Know your position. Wakati mwingine niliposoma hiyo maandiko nilisimama nikaanza kutembea. Nikasema kumbe sikuwa najijua. Wachana na hizo vitu mnatembea kama za academic angles, hizo hazina power. When you know God and you know his power, the Bible is saying, I'm not just giving you the ordinary which you're used to. I'm giving you extraordinary, exceeding greatness according to the working of his mighty power. You're not receiving according to your capacity, but according to his capacity. For example, let me explain this according to the working of his mighty power. When you are walking in exceeding greatness, it's not according to your power or your capacity. It's according to the power of God himself. For example, wewe kwa kawaida mwisho wa mwezi umekubaliana na mwajiri wako unalipwa pesa, tuseme kwa mfano 20,000.
Na hiyo pesa ikiingia kwa bank ni hiyo ambayo unaweza toa, si ndio? But now you get to the bank, alafu unaangalia akaunti yako is beyond 20,000. Alafu nauliza mdosi, unasema na uliniwekea pesa ngapi? Anakwambia tumia tu, usijali, mimi ndio niliweka. It's now not according to your capacity, but according to the one who put it there. Bwana Yesu asifiwe. Capacity yako na uwezo wako ni 20,000, lakini mdosi amesema kwamba I have put exceedingly greatness according to my power, not yours. So ukienda pale upate 1 million, is not that ulifanyia kazi ya 1 million. Yako ilikuwa ngapi? 20. But there is somebody beyond you who is saying, I have increased your capacity. So when Christ rose from the dead, he increased our capacity. We are now more than conquerors. We can do exceedingly abundantly above that which we think or imagine. Yani kuna power zingine ambazo uta flow. Like now, there is this guy called George. Mnajua? George Ruto. Mnamjua? Mnamjua? Mnamjua vizuri? Do you want to tell me, na kuna mwingine anaitwa Rachel, si ndio? Na kuna mwingine anaitwa nani? Charlene. Si mnawajua nyinyi ndio mnachukuanga roll call. Do you want to tell me these people are working within their means? Eh? Wanafanya kazi kulingana na uwezo wao. They are operating within the means of who? The dad. And that's why they can access places where ordinarily they cannot, they could not. Because there is somebody behind them. And I'm here to challenge you who is seated here. We are saying, according to the working of his mighty power, who? God. There is a mighty power that is working through us so that we can be able to experience the exceeding greatness. May you receive that power in Jesus' name. Hallelujah. May we receive that power in Jesus' name. Mnataka kuniambia nimesimama hapa kwa nguvu za nani? My dad is not a preacher. My dad retired as a teacher. Na ile vitu alikuwa anafunza, mimi siwezi funza. Alikuwa anafunza geography, Kiswahili and mathematics. Mimi ukinipa hizo zote, watoto kwa shule wataanguka. I cannot teach that one. But nasimama hapa kama nani? It's not inheritance. I never inherited ministry from my father. I want you to understand this thing. Hebu guza mwenzako mwambie unanyita kweli. Anasema nini? It's not according to your power. It's not according to what you can do. There is an extra power that comes within you. Naweza kusimama hapa nihubiri na mtu mwingine anialike niende kwa kanisa ingine na niende kwa taifa lingine na nipande ndege niende. It's not according to what I can, but there is an extra power that is working within me. So upokee hiyo power in Jesus' name. Upokee hiyo power in Jesus' name. So that you can be able to do extraordinary things. I can do all things through Christ who strengthens me. May you receive that power. And I thank God because Christ amefufuka. Unajua kuna watu wengine walikufa, unawajua tu, utamani hata wafufuke because walikuwa nakutesa. Kuna mtu mwingine hata hajakufa, lakini ukipita unasemaga tu si huyu angekufa. Unamuombeaga akufe. Na I want to assure you hata kufa, hata wewe ndio utamtangulia. Unajua watu wabaya hawakufangi haraka. Umeijua hivyo? Umejiuliza hiyo swali, kwa nini watu wazuri ndio wanakufaga? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu hata Mungu pia anataka watu wazuri. Hataki watu wabaya, ndio sababu wabaya anakakaanga hapa kidogo. So we are saying that the power of resurrection, because Christ has rose from the dead and he's giving you that power to exercise it.
That power is in your vicinity. Make use of it. Ukiona kwamba umepatana na mtu ambaye ni mgonjwa, wekee mkono. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tangaza neno kwambia utapona katika jina la Yesu. It's not according to you, but according to the power that is working within you. Finally, going back to our example, George sahi aingie tu kwa restaurant, alafu akule. Akimaliza kukula, bili kuje. Sawa? Alafu kwa bahati mzuri ama mbaya akiangalia hana pesa. What does he need to do? Just make a call. Bwana Yesu asifiwe. Just make a call. Nasema dad, nimekula na sijalipa. Na nime wapi? The rest belongs to who? The Father. Yeye atasema tu daddy, nimefanya nini? Nimekula lakini sijali. Hata kuuliza mahali hiyo hoteli iko na vile sijui bill, pay bill number ni nini, that is not his business. The Father will take care. I want to challenge us. Faith in God is as simple as that. Just believe God. Ukiona imekulemea, just do what? Make a call. Just make a call. Say, Dad, nimekwama. Dad, nimekwama hapa. And that's why we are giving you an opportunity to pray. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mnakujanga hii church mnajua kwamba tunapeananga nafasi 1 hour ya kulilia Mungu. 1 hour ya kumake those calls. Hiyo 1 hour tunakuanga nayo hapa inasaidianga sisi kwa sababu ukitoka hapa utaambia watu umetoka wapi? Hebu niangalie kwanza. Utaambia watu umetoka wapi? Kufanya nini? Mbona usemangi kusikia neno? So we want to give you an opportunity to do what? To pray. And that's an opportunity to call upon the Father. Uambie Mungu, nimekula. Sijalipa. Mungu, niko na school fees. Sijalipa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mrembo hapa na unaona kwamba umetosha kuolewa, unasema Mungu nataka kuolewa. Just make a call. Because there is a power behind you. May you exercise that power. All things are possible to those that believe. Just make that power. Call. Call to the Father. Like now I'm making another call here to the Father. I'm telling God. Niwaambie ile niliambia Mungu. Na mtaniambia yako. I was just telling God, nimechoka. Nataka to move to the next level as a church. Na sijui vile tuta move, sijui stairs ziko wapi, sijui kama tutaenda na lift ama tutaenda na stairs, sijui vile itaenda, lakini God, I'm just tired where we are. We just need to move to the next level. I have already made that call, so I'm waiting the dad to respond. Bwana Yesu asifiwe. I don't know how it will happen, but I know it will happen in Jesus' name. That is a man of faith. And the Bible says it's impossible to please God without faith. Exercise your faith. Put it in practice. There's a day, Pastor Morris, you were making us laugh the other day when you were walking naked. Unajua hiyo kitu nitatumia tu kama reference nikihubiri miaka yangu yote. So just be prepared on that. So, when you are making that thing here, I remembered also sometime. I was also in a fix some time back. Na penye tulikuwa tunaishi, wale ambao wanajua kule Nyalugunga, penye tulikuwa tunaishi kuna kuwa na kamlima. So literally wakati nilisikia nimesoma Biblia inasema kwamba and you will tell this mountain, ng'ooka na uende ujitupe wapi? Baharini. Mimi kuna mlima hapa, alafu pia karibu na kwetu kuna nini? Bahari ya Lake Victoria. So nikaenda huko na upumbavu wangu. So nilikuwa nashangaa hii mlima hata nikisongesha inaenda kufanya nini? Nikasema na hii mlima naitangazia iende Lake Victoria. Hata mpaka leo iko hapo. Haikuenda. In those days. But I did what? I exercised my faith. So do not be worried what will happen. You just exercise what?
Your faith. Whatever that will happen, leave it to God. Bwana Yesu asifiwe. So later on nikasema kumbe hiyo milima nilisongesha, lakini haikukuwa physical, ilikuwa spiritual mountains. They moved, things happened. Bwana Yesu asifiwe. Things happen. So I want to challenge you tonight, to this hour, kwamba exercise your faith. There is an exceeding power of his resurrection that is working in your life. Just look at your life and see what is this that need to move. I have the power. I can do all things through Christ who strengthens me. That I may know the power of his resurrection. Hallelujah. Believe God for those greatness. I want us to believe God for this ministry to expand rapidly to the next level in Jesus' name. I want us to believe God for a supernatural miracle in the year 2026. Remember, our theme is arise and do what? Build. I want you to arise and build something for yourself and for a generation to come in Jesus' name. I don't know what you want to build, but I want you to arise in faith because there is power that is working within you. Vile tunaweza kuwa na gari iko na mafuta, ama tuseme generator iko na mafuta na wewe umekaa kwa giza. That's most of the Christians, we are behaving like that. Mungu anakuangalia alafu anasema unaambia sasa tuseme kama ni Naftali hapa. Unamwambia Naftali, what is happening? Alafu nakuwa na ile mnasemanga, mazee, I'm waiting on God. Na God pia anasema, ai mazee, I'm waiting on Naftali. So kati ya God na Naftali nani atachoka? Nani ataisha kwanza? Naftali. Because yako na miaka kidogo ambayo iko limited. God is endless. So hii mambo ya kusema, hey, mazee, I'm waiting on God. Rise up and act. I've been in a restaurant. Wangapi wamewahi kuwa kwa mahoteli? Hata kama ulienda ile ambayo inauzanga madodo, haijalishi, lakini bora ni hoteli. Nani amewahi kuwa kwa hoteli? Hallelujah. Kumbe tuko wengi, si ndio? Unapatananga na mtu anaitwa nani? Waiter, si ndio? Jina yake ni kufanya nini? Umewahi akiwait kama amekaa? Ana waiting akifanya nini? By the way, mimi nimewahi kuwa waiter kwa hoteli. By evening unakuwa ni kama umetoka hapo umeenda Bumala na umerudi. Wale ambao hawajui Bumala, shauri yenu. Inakuwa ni kama umeenda mwendo ukarudi. But unaitwa nani? Waiter. And wait, na waiter in church nao hawafanyangi kitu, wamekaa wamengo. The difference between a waiter wa hoteli na wa church, wa church anakaanga, lakini wa hoteli anafanya nini? Anatembea kisavu while he's being called who? A waiter. I want to challenge you, be a waiter in the house of the Lord. Do find something and do. And as you do, God will promote you to the next level. See, God, our bless son. Thank you. God bless you so much.